Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu sana sana kwa kutupa nafasi hii, na sisi tumekusanyika kwa jina kuu la Bwana Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye heshima, jina lenye mamlaka, jina lenye uweza. Hili ndilo jina litupasalo kuokolewa kwalo sisi wanadamu. Heri yule aaminie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuna ibada ya kujifunza neno la Mungu na maombi. Ninayesema nayo ni Mama Elwa Jesus is the Way. Na kukaribisha sana katika ibada hii. Nimesimama kama chombo cha Mungu na kwa sababu mimi ni chombo tu, weka imani yako yote kwa Mungu na kwenye neno lake. Usiweke kwa mtumishi, weka kwa Mungu na kwenye neno lake, yatosha kabisa kukuokoa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Na ujumbe ambao Mungu ametupa leo hii, tunakwenda kujifunza ya kwamba mzazi yakupasa kutumia damu ya Yesu kufunika nyota ya mtoto wako kwa ulinzi. Haleluya. Na wewe mwanadamu unayenisikia, ambaye nyota yako imeibiwa, yani kipawa chako kimeibiwa, yakupasa kuitumia damu ya Yesu kukomboa nyota yako. Utakwenda kujifunza ujumbe ambao Roho Mtakatifu ameuachilia katikati yetu, na Mungu na uweza wake na nguvu zake, Roho Mtakatifu wa Mungu zipo tayari kutuhudumia na yupo tayari kulithibitisha kwamba hili neno ni lake na limetoka kwake, kwa ishara na maajabu na miujiza zilizoambatana na neno hili. Na popote neno linapoanguka, ninaachilia damu ya Yesu likazidi kuanguka katika udongo ulio mzuri na kumzalia Mungu matunda na kuujenga ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tutakwenda kufungua ibada hii na kwa maombi. Baba, nakushukuru kwa nafasi hii tena uliotupa. Sante kwa maana umetusikia. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu, uliyesema katika neno lako, kabla hatujaomba umetusikia, na pale tunapoanza kuomba umetujibu. Hakika neno lako ni amina na kweli. Tumekusanyika sana wakati kama huu, tunahitaji kula chakula chako. Chakula chako Bwana ni cha uzima. Wewe uliyesema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa chako. Basi Baba, tumekusanyika kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu wa Mungu, tunakukaribisha, endelea kuwa pamoja nasi. Karibu kwenye ibada hii Bwana, endelea kuiongoza kwa ajili ya utukufu wako. Baba Mungu, nimesimama kwenye nafasi kama kuhani wako na mtoto wako. Naomba unisamehe dhambi na makosa na uovu niliyofanya mbele za uso wa macho yako kwa kujua na kwa kutokujua. Naomba damu yako ya agano jipya ipate kuniosha, initakase na kunifinyanga kabisa kwa ajili ya utukufu wako. Nimesimama kama kuhani Bwana, nikiomba Mungu toba kwa ajili ya kizazi hiki Bwana. Ninatubu kwa ajili ya kizazi hiki Baba, upate kukirehemu. Samehe Bwana kila kabila na lugha na jamaa na taifa katika kizazi hiki Baba. Rehemu Bwana, samehe uovu na makosa wa kizazi hiki Mungu na vizazi 400 vilivyopita. Damu yako agano jipya ipate kututakasa. Msamee baba huyu, msamee mama huyu, msamee binti huyu, msamee kijana huyu, wasamee wazee hawa Bwana. Mungu namjua kila mmoja kwa majina. Baba, nakusihi upate kumrehemu kwa kujua kutokujua wamekukosea. Nimesimama mimi nikitubu kwa ajili ya kanisa lako ili Bwana, mwili wako Yesu mwana wa Mungu uliye hai, damu yako sasa ipate kupita kwenye maisha ya kila mmoja na kutakasa na kuondoa kila pando ambalo Mungu hukulipanda kwa ajili ya utukufu wako. Asante Bwana, kwa maana kwako kuna msamaha, ili jina lako liogopwe. Mioyo yetu, roho zetu, nafsi zetu, akili zetu, fikra zetu, miili yetu, viungo vyetu tunavimwagia damu ya Yesu ya agano jipya. Na achilia damu ya Yesu juu ya watoto wako hawa Bwana, ikatakase, ikawatakase Bwana, na mioyo yetu Bwana iwe tayari kupokea neno kutoka kwako. Roho Mtakatifu wa Mungu, tuandae, tufinyange, tupe mioyo ya unyenyekevu katika kulipokea neno la Mungu, kwa kuwa Baba amesema mtu huyu ndiye atakayemwangalia atetemekapo, atetemekae asikiapo neno lako. Baba Mungu, tunaomba mioyo ile ya unyenyekevu ambao unahitaji pale tunapopokea neno lako, tushuke kabisa na kunyenyekea na kulipokea kwa unyenyekevu. Jenga ndani yetu mioyo hiyo Bwana, Jenga sasa Roho Mtakatifu kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba aliye hai. Nami Baba, kama kuhani wako na mtoto wako, ninaomba popote neno linapopita likapite katika agano kuu la damu ya Yesu, nikiachilia damu ya Yesu kwenye maanga yote, kwenye nchi, kwenye ardhi, baharini, nchi kavu, na mwaga damu ya Yesu ya agano jipya. Naachilia damu ya Yesu kwenye vyombo vyote vya mawasiliano na njia zote, neno linapopita linapita kwenye damu ya Yesu. Shetani na mawakala wako wote hamna mamlaka juu ya ibada hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami naichota damu ya Yesu na kumwaga kwenye mbingu ya kwanza, ya pili na ya tatu, kwenye nchi na chini ya nchi, kwa jina la Yesu, nikifunga ufalme wote wa giza kwa damu ya Yesu, wakuu wa giza, ufalme wa giza, mamlaka za giza, nguvu za giza, wafalme wa giza, majeshi ya mapepo mabaya, pepo wachafu katika ulimwengu wa kiroho, ninawafunga kwa damu ya Yesu, ninawateka na kuwafunga kwa damu ya Yesu, ninawaseta kuzimu kwa jina kuu la Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Mwokozi, ninawafunga mwana simba na joka, nge na nyoka, malaika wote wa ibilisi nawafunga kwa damu ya Yesu, waliotanda kwenye maanga kuzuia maombi ya watakatifu ninawafunga kwa damu ya Yesu, ninawaseta kuzimu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Ninawaseta kuzimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninamwaga damu ya Yesu kwenye malango ya kuzimu kwa jina la Yesu Mwokozi. Ninakuteka shetani, ibilisi, Lucifer na mawakala wako wote kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Ninakufunga wewe na nguvu zako zote, ninazifunga kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Mwokozi, ninazidi kuwaseta kuzimu katika jina la Yesu. Ninaifungulia na ufungulia ufalme wa Mungu katika jina la Yesu katika ulimwengu huu. Ufalme wa Mungu uje hapa duniani kama uko mbinguni. Ufalme wa Mungu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, kila mahali neno linapopita, ninaufungulia ufalme wa Mungu uliojaa haki, amani, furaha katika Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Roho Mtakatifu wa Mungu, fungua ufahamu wetu tupate kuelewa maandiko. Roho Mtakatifu wa Mungu, uwepo wako Bwana ukadhihirike kama nguvu ya mwalimu, nguvu ya Mungu yenye kutufundisha, nguvu ya Mungu yenye kutuokoa, nguvu ya Mungu ya moto kupitia neno lako, chochote cha giza kikateketee kwenye kila eneo la maisha yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nasema asante, asante Bwana, nijalie mtumishi wako kulisema neno lako kwa ujasiri kama ulivyonituma kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina la Yesu najiweka wakfu kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Katika jina la Yesu, ni damu ya Yesu ya agano jipya. Katika jina la Yesu, amen, amen. Na kila mwenye pumzi aseme amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ujumbe ambao Mungu ameuachilia katikati yetu unasema ya kwamba mzazi yakupasa kutumia damu ya Yesu kufunika nyota ya mtoto wako kwa ulinzi. Amen. Na wewe mwanadamu unayelisikia neno hili ambao umeibiwa nyota, yakupasa kuitumia damu ya Yesu kuikomboa nyota yako. Leo tutakwenda kujifunza kidogo habari za nyota. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini? Kwa nini yakupasa kutumia damu ya Yesu wewe uliye mzazi kufunika maisha ya mtoto wako, nyota ya mtoto wako kwa damu ya Yesu? Na kwa nini wewe unayenisikia ambaye unaona kabisa baada ya somo hili utaona kabisa hapa mimi nyota yangu imeibiwa. Sasa unachotakiwa kufanya, unapasa kutumia damu ya Yesu kuikomboa nyota yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ili uishi hapa duniani kwa kiwango cha maisha Mungu alichokukusudia uishi, na ili utimize kusudi la Mungu hapa duniani. Kwa maana hiyo basi, kama nyota yako haipo, imeibiwa au imefunikwa, basi ujue hautaishi kwa kiwango Mungu alichokukusudia kuishi hapa duniani, na hautatimiza kusudi la Mungu. Ni ngumu sana, na utakuwa unatumia nguvu kuishi, yani una struggle sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa nyota, kwa tafsiri tunaenda nao, nyota naweza nikasema ni kipawa au uwezo ambao Mungu anampa mwanadamu. Haleluya. Kipawa au uwezo ambao Mungu anampa mwanadamu. Kipawa hichi huwa kinaanza kuonekana katika ulimwengu wa kiroho kabla hakijaonekana katika ulimwengu wa macho haya ya nje. Nikisema ulimwengu wa kiroho, si mnanielewa wapendwa, eh? Yaani ambao ni ulimwengu ambao hatuoni kwa macho haya ya nje, hauonekani, lakini kwa macho ya rohoni ulimwengu huu upo na ni halisi. Na hivi vitu vyote vinaanzia katika ulimwengu wa kiroho ndio vinashuka duniani. Hili jambo tumejifunza sana kwenye madhabahu hii, si ndio? Kwamba ndio maana kuna wakati kabla ajali haijatukia au mtu hajaanza kuumwa, Mungu anakuonyesha hata kwa ndoto. Yaani vile vitu ni kwamba viko katika ulimwengu wa kiroho bado tu kushuka duniani. Kwa hiyo vikishuka, usipoomba, kama ni kitu kibaya, usipoomba kinashuka kama kilivyo. Lakini kwa wale ambao tuko ndani ya Yesu, tuna mamlaka ya kuzuia hivi vitu huko huko vikaishia juu kwa juu. Unaweza ukaota mtu amekufa, haimaanishi ukiamka asubuhi yule mtu lazima afe. Hapana, una uwezo wa kuzuia. Kwa hiyo ulimwengu wa kiroho una nguvu kuliko ulimwengu wa kimwili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Matokeo ya wewe maisha yako leo yalianzia ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana hata uumbaji wa Mungu ulianzia katika ulimwengu wa kiroho. Haya mambo tumejifunza sana kwa wale ambao tuko pamoja. Sasa leo niko hapa kukuambia kwamba nyota ni kipawa au uwezo ambao Mungu anampa mwanadamu, na kipawa hichi huwa kinaanza kuonekana katika ulimwengu wa kiroho kabla hakijaonekana katika macho haya ya nje. Nikiwa na maana ya kwamba katika ufalme wa giza, ufalme wa Shetani, unaweza kujua ni kipawa gani au uwezo gani anao mtoto tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Au wewe una kipawa gani na una nyota gani, uwezo gani unao ambao Mungu amekuwekea hapa duniani uishi kwa huo uwezo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ufalme wa giza una uwezo wa kujua hichi kitu tangu mtoto akiwa tumboni. Ufalme wa giza una uwezo wa kujua, na pia ufalme wa Mungu wa nuru unajua nyota ya mtu kabla hata mimba yake haijatungwa. Kwa sababu gani utaniuliza? Kwa sababu Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5, neno la Mungu linasema, Mungu akamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Amen. Yaani manake nalikutenga kwa kusudi langu mimi Mungu. Kutakaswa manake kutengwa. Alafu Mungu anaendelea kumwambia Yeremia kwamba nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kabla Yeremia hakuumbwa tumboni mwa mamake, Mungu alimjua. Alimjua Yeremia atakuwa mtu gani, alimjua atakuwa nabii, alimjua atakuwa nabii tena wa mataifa. Kwa hiyo atatawala pia mataifa. Kwa hiyo kile kipawa chako, ile nyota yako inaanza kuonekana, wanajua huyu mtu wa mataifa atatawala mataifa. Amen. Huyu ni mtu fulani, atakuja kuwa mtu fulani huyu. Huyu atakuja kufanya labda kuwa injinia mkubwa sana, na katika hilo Mungu atajitwalia utukufu. Kwa hiyo shetani anachojaribu, anaizima ile nyota au anaiba katika ulimwengu wa kiroho, wanaanza kuitumia wao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hizi ni siri za rohoni, lakini zipo na ndivyo ilivyo. Sasa kutokuamini kwako hakumzuii shetani kufanya kazi wala hakumzuii Mungu kufanya kazi. Namaanisha hivi, kutokuamini kwako kwamba ulimwengu wa kiroho upo hakuuzuii ulimwengu wa kiroho kufanya kazi. Na ndio maana Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ulikuwa unamjua Yeremia, ulikuwa unaijua nyota ya Yeremia na kipawa cha Yeremia, ya kwamba Yeremia ni nabii na atakuja kutawala mataifa. Kabla hata Yeremia hajaingizwa kwenye tumbo la mama yake. Sasa utafikiri we mwenyewe wakati mama anatembea na lile tumbo, yale mapepo yote yanaona ile nyota, nyota yako inaonekana. Na ndio maana kuna watu mimba zao zimekuwa ni mimba za uchungu mno, kwa sababu shetani anataka kukipoteza kile kitu Mungu alichokikusudia tangu tumboni, anaanza kupigana nacho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna watu mimba zao, mama zao wanalala kitandani miezi yote 9, na yeye mwenyewe mtoto kutoka tu ni miujiza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa wale wana maombi tunakutana na hizi kesi nyingi, kwa utakuwa unajua. Sasa niko hapa leo kukufundisha kitu. Kumbuka, nyota au kipawa au uwezo Mungu au uwezo Mungu anachompa mwanadamu, ikiwa haina ulinzi, hii nyota haina ulinzi wa Mungu, inaweza kuibiwa, inaweza kuzimwa.
au kufanywa ififie kabisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana kuna watu tunawajua, ulikuwa unaona kabisa huyu mtu alikuwa na nyota, lakini ghafla nyota yake imezimwa. Na inaweza kuzimwa hata kwa kukatishwa maisha ya kuishi hapa duniani. Nimesema kama huna ulinzi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na mwingine unakuta alikuwa na kipawa fulani, labda zamani alikuwa jasiri, ulikuwa jasiri sana, lakini from nowhere ule ujasiri umeondoka. Yani unakuwa mtu kitu kisichofaa. Nani kachukua ujasiri wako? Nani? Sasa katika ulimwengu ukiona hivyo ujue kwamba yupo kuna mtu anatembelea nyota yako huko, ambaye yeye sasa ndio anatembelea maisha yako. Kwa wale wana maombi tunajua saa ingine unamwombea mtu, pepo linapanda linasema sisi hii kazi ndo tumeichukua sisi, wewe nani? Mimi labda rafiki yake. Yani hii kazi alitakiwa awe nayo yeye, lakini yule mtu kaja kuomba apate kazi. Umeona? Anamwambia Mungu nisaidie kupata kazi. Ndio baada ya maombi lile pepo linajidhihirisha kwamba hii kazi, hata kazi yake ni sisi tumeishika, hata ndoa yake ni sisi tumeishika. Wewe katika maisha ya damu na nyama unajiona huendelei, husogei popote. Kumbe nyota yako imeshazimwa au kuna mtu mwingine anatembelea. Na zaidi ya yote, katika ulimwengu wa kiroho wa giza wanajua hivi vitu, na ndio maana watu wanaoenda kwa waganga wakienda kule wananunua nyota za watu. Sasa yule mganga anatoa wapi nyota? Anatoa wapi nyota? Anatoa wapi nyota? Anaiba. Katika mazingira ya ulimwengu wa kiroho inaibiwa, alafu inawekwa kule. Kwa hiyo wale wengine wa ibilisi wakienda kule wanafanya nini? Wanaiba. Lakini kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, leo tunapojifunza hili neno, na mimi natamka kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu, nyota yako ipate kurudi in mighty name of Jesus. Yani nyota yako irudi, yani Roho Mtakatifu aliyopo kulithibitisha hili neno akaingie kwenye misingi ya maisha yako kama moto wa Mungu lao, na kila pando asilolipanda Baba linakwenda kung'oka, na Mungu anaweka pando lake jipya, kwa sababu neno limekufikia. Neno la Mungu ndio wokovu wenyewe, lipate kukuokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Tujifunze kupitia Mathayo sura ya pili. Sura yote ya pili ukipata muda isome. Sasa neno la Mungu linasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu, mstari wa kwanza, Bethlehemu ya Wayahudi, zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Umeliona hili neno? Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Wayahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Kumbe nyota ina uwezo wa kufanya watu wakusujudie. Nyota yako ikiwa ya wewe kusujudiwa, utasujudiwa, si ndio? Ndio nyota ya Yesu ilivyokuwa. Nyota ya Yesu ilikuwa inamuonyesha kwamba Yesu ni mfalme. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwanza nataka uone nyota inaweza kuonekana. Wanasema hivi, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota. Kwa hiyo katika ulimwengu wa kiroho, nyota au kipawa, uweza Mungu aliyoweka ndani yako unaonekana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunaona nyota ya Bwana Yesu alipozaliwa ilionekana na alijulikana yeye ni mfalme. Haleluya. Kwa hiyo mwanadamu unapozaliwa katika ulimwengu wa kiroho, nyota yako inaonekana, pia unajulikana wewe ni nani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni vipawa. Na ndio maana mtoto mwingine mdogo anaweza kufanya mambo ya ajabu. Pale inakuwa nyota yake bado haijachukuliwa. Nyota yake imekingwa na Mungu na nguvu za Mungu. Kwa hiyo ukiona hivi ile nini sijui talent sijui nini ya yule mtu inaondoka, au inaweza ikaharibiwa, ikafifiwa, ikachafuliwa, ujue tayari adui ameshaingia ili apingane na kusudi la Mungu. Shetani kazi yake ni kuangamiza na kuua kabisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Shetani hawezi kuwa rafiki yako. Kwa hiyo ni heri ukamkimbilia Mungu kuliko kukimbilia huko, kwa sababu hata unapoenda huko kwenye kutafuta nyota au nini kwenye nguvu za giza ni kwa ajili ya uangamivu wako mwenyewe, kwa sababu kazi ya shetani ni moja tu, ni kuua kabisa. Sasa mstari wa 3 neno la Mungu linasema, basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi na watu, akatafuta habari kwao Kristo azaliwa wapi. Sasa wakati hizi habari za Yesu kwamba anazaliwa Bethlehemu na hawa mamajusi wanamtafuta kwa sababu nyota yake imeonekana huko mashariki, wanatafuta wakamsujudie, ni nani huyu mfalme tukamsujudie? Hapo hapo mfalme Herode wa wakati huo aliposikia hayo akafadhaika sana, na Yerusalemu pia pamoja naye wakafadhaika sana. Akakusanya wakuu na makuhani wote na waandishi na watu, akatafuta habari kwao Kristo azaliwa wapi. Wanaanza kusumbua vichwa. Akakusanya watu wenye maarifa hao ambao waandishi, makuhani, wakuu, watafute anazaliwa wapi. Lakini kumbuka moyo wa Herode umefadhaika. Sasa tunajifunza nini? Kumbuka pale kile kipengele nilichokusomea cha kwanza, tumeona nyota inaonekana na Bwana Yesu alijulikana kwamba ni mfalme, na nyota pia inaweza ikakufanya udharauliwe au usujudiwe, si ndio? Sasa katika hiki kipengele tulichosoma mstari wa 3, kwa hiyo kwa sababu unajulikana wewe ni nani na nyota yako pia au kipawa chako pia kinajulikana, basi ufalme wa giza wa shetani utafadhaika. Utafadhaika sana kwa ajili ya hili na kuanza kutafuta hicho Mungu alichokuweka ndani yako kwa ajili yani Mungu alichokiweka kwa ajili ya kusudi lake. Yani shetani atafadhaika, anafadhaika kwa sababu anajua yani huyu mama Eli huyu ipo kuna wakati kwa sababu ana nyota yake ni kumtumikia Mungu, kuifanya kazi ya Mungu, basi nitatafuta niharibu hiki kipawa chake mapema. Na ndio maana unakuta unapitia mambo ambayo yani unasema da, kama sio mkono wa Mungu ukinitoa pale leo hii mimi nisingekuwa hapa, ninamtumikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ndivyo ilivyo katika vipawa vya watu, adui anafadhaika. Herode na mawakala wake walifadhaika. Kwa hiyo katika haya mambo wapo ili kundi la kwanza la watu watakaofadhaika kama Herode na wapambe wake walivyofadhaika. Bwana Yesu apewe sifa sana, walivyofadhaika sana. Mstari wa 7, ukisoma mstari wa 7 neno la Mungu linasema, kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota, akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumuona nileteni habari, ili mimi nami niende kumsujudia huyu mfalme. Kumbuka moyoni mwake amefadhaika. Kwa hiyo Herode tunaona ana nini? Ana roho ya kinafiki. Bwana Yesu apewe sifa sana, na kufundisha mambo halisi kabisa yanayotokea katika ulimwengu huu. Kwa hiyo nimekwambia lipo kundi ambalo watakaofadhaika kama wakina Herode. Watakaofadhaika, kumbuka, hawatajionyesha wazi kama wamefadhaika. Yamkini hata mamako akati anajifungua watamletea zawadi, kumbe zile zawadi zina vitu ndani yake ambavyo vya kuharibu maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Watajionyesha kama ni watu wazuri, na mara nyingine kutaka kukukaribia, kutaka kuonyesha msaada kwako au ukaribu na mtoto aliyezaliwa. Wapo hawa watu wakina Herode ambao ndani yao kumbe wamefadhaika sana, wameingia mashaka makubwa kwa sababu nyota yako imeonekana. Kama Herode alivyotaka ukaribu na Yesu ili amsujudie, kumbe alikuwa mnafiki, anataka amuue. Sasa anawatuma mamajusi, anaambia nendeni, mkishajua yuko wapi mrudi kwangu. Nakumbuka wakati ule mfalme ana sauti. Sasa neno la Mungu linaendelea kusema kwamba nao mamajusi waliposikia maneno ya mfalme walishika njia wakaanza kwenda, na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia. Amen. Hata ikaenda ikasimama juu ya mahali aliposimama mtoto. Nao walipoiona ile nyota, sema nao walipoiona ile nyota, nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu na mamaye, na Mariamu mamaye, yani mama yake Yesu. Wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane, wakamtolea Yesu zawadi. Si ndio? Hata si katika ulimwengu huu tunafanya, si ndio? Mtoto anazaliwa analetewa zawadi. Hawa walipomuona Yesu walifurahi, walifurahi. Kwa hiyo hili ni kundi la pili. Hili ni kundi la pili la watu watakaojitokeza wakati mtoto anazaliwa. Hawa ni watu wenye nia nzuri na mtoto, nia nzuri na maisha yako pia, wewe unayenisikiliza. Walikuwa na nia nzuri kabisa, kama mamajusi walivyokuwa na nia nzuri na mtoto Yesu. Amen. Walipomuona walifurahi. Kwa hiyo furaha yao ilianzia moyoni. Walimsujudia wakampa zawadi. Kumbuka Yesu anasujudiwa kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Sasa usije ukazaa mtoto wako ukaona watu hawainami ukasema kwa nini hawamuinamii? Hapana, Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ishara hii ilikuwa inaonyesha kwamba huyu ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa hili kundi la pili ambao wana mioyo safi kabisa linabidi liwe makini sana sana sana, kwa sababu kundi la pili, kundi la kwanza lile la Herodi, kumbuka, lenye nia mbaya na mtoto, lenye nia mbaya na maisha yako, linaweza likashawishi ili kundi la pili likashawishi ili kundi la pili wapate kumbuka, likashawishi kundi la pili kufanyia mambo mabaya. Kumbuka Herode aliwaambia hivi mamajusi, mkatafute habari za mtoto kisha mrudi. Alafu wamletee, yani warudi kwa mfalme wamletee habari ili mfalme amsujudie. Lakini kiukweli alitaka amuue. Na yote hayo ni kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Nyota ilionekana, kipawa kilionekana, Yesu alijulikana yeye ni nani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndivyo ilivyo kwa kila mwanadamu, kwa sababu kule roho zetu tayari Mungu anakuwa amezitamkia kwamba ukifika duniani utakuwa hivi. Ndio maana alimwambia Yeremia, kabla mimba yako haijatungwa mimi Mungu nilikujua na nilikutenga kwa kusudi maalum. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu akupe ufahamu. Nafikiri mnanielewa wapendwa. Mnanielewa, na Mungu akupe kuelewa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukienda mstari wa 12, ukienda mstari wa 12, leo nitaongea kwa ufupi ili naona muda wetu unakimbia. Mstari wa 12, nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kumbe hili kundi la pili la kina mamajusi ambao walikuwa na moyo mzuri, Mungu asingeingilia kati, wangemuona mtoto vizuri, wakarudi kwa mfalme wakijua kwamba mfalme ana roho nzuri, anataka aje kujua mtoto yuko wapi wamsujudie, kumbe mfalme anataka amuue. Sasa neno la Mungu linaniambia hivi, nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto, sema haleluya, haleluya, wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Kumbe Mungu ana uwezo wa kuingilia kati vita yako. Mungu anaweza kuzuia mabaya. Na ndio maana leo hii kuna watu wamesimama wakilifanya kusudi la Mungu, kwa sababu Mungu alikataa yale mabaya yasimpate ule mtu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu gani? Yule mtu amelibeba kusudi la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maisha yangu yenyewe nikiangalia, ninasema pale ulikuwa ni mkono wa Mungu. Shetani atajaribu kila njia. Atajaribu kuwachukua wazazi wako mapema ili usitimize kusudi la Mungu, usifike kwenye destiny yako, usifike kwenye hatima ya maisha yako, ili akukatishie, ili uishi maisha ya unyonge, ili atajaribu kila njia, atajaribu kukuwekea vikwazo kila aina. Lakini niko hapa kukuambia, kukutia moyo, yuko Mungu. Amen. Yuko Mungu ambaye ndio maana leo hii amekufikishia neno hili ili lipate kukuokoa. Sasa nipo hapa leo kukwambia Mungu ana uwezo wa kuingilia kati vita yako. Tunaona Mungu aliwaonya mamajusi kwa njia ya ndoto wasimrudie Herode. Na ashukuriwe Mungu, hawa mamajusi wakaitii ile sauti ya Mungu. Sasa hapo ndipo mtihani unakuja, kwa sababu hili kundi la pili ni vizuri, lina roho nzuri, lakini kumbuka adui shetani anaingia, na hapo hapo Mungu atasema nao kwamba usifanye hichi kitu, ni kibaya, ni roho ya adui imeingia ndani yako. Usimwonee wivu huyu mama na watoto wake, usimwonee wivu huyu mtoto.
Sasa hapo hapo Roho wa Mungu anasema na roho ya huyu hawa watu ambao tuwafanishe ni mamajusi, si ndio? Anasema na mtu hapo hapo, shetani naye anamuingizia vitu, anamwambia nenda mwendee kwa waganga, fanyia hivi, mtupieni huyu mama roho za magonjwa, angaike, chukueni wazazi wake mapema, hivyo yani hivyo. Kwa hiyo ni mvutano na mvutano. Kwa hiyo ikiwa hili kundi la pili litaisikia sauti ya Mungu, halitatumiwa na adui vibaya kuangamiza maisha ya mtoto kama mamajusi walivyofanya. Hapa ndipo wazazi na watu wote muwe makini sana. Je, mamajusi waliokuja wewe kwako wakati umezaliwa au wanaokuja kumwangalia mtoto wako wanatii sauti ya Mungu au sauti ya Herode ambaye anataka kumwangamiza mtoto? Na je, na swali lingine, mamajusi waliojisogeza karibu ya maisha yako leo hii wanaongozwa na Mungu au na Herode, yani au na Shetani? Kwa sababu kuna watu tunawakutana nao, acha wakati utoto umeenda vizuri tu, umesoma, umefaulu, inakuja kwenye kupata kazi unakutana na marafiki yao, au kuna rafiki uliingia ingia naye akatamani ile nyota yako akaenda kukufanyia mambo mabaya. Lakini Mungu alimuonya, hakutaka kusikia. Alikuwa na roho nzuri tu, lakini nataka nikwambie kwamba shetani ana uwezo wa kumwingia mtu na kuanza kumfanyia mtu mabaya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini Mungu naye anakuaga kazini. Sema kinachotufelisha sisi wanadamu, tunakuwa hatuitii sauti ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mstari wa 16, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana. Kumbuka mamajusi hawakurudi. Sasa kumbuka, Maherode hawatafurahi pale wanaposhindwa kufanikisha mipango yao. Ndio maana ni muhimu kwa mzazi kutafuta ulinzi wa Mungu aliye hai. Jamani, tutafuteni ulinzi uko kwa Yesu. Ulinzi uko kwenye damu ya Yesu. Damu ya Yesu, neno la Mungu linaniambia, ina uwezo wa kunena mema kwenye maisha ya mtu, hata kama ulinenewa mabaya, hata kama ulifungiwa mabaya. Damu ya Yesu ina uwezo wa kukufungua na kukutoa kwenye vifungo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa mzazi utakayesimama na Mungu aliye hai, hakika Mungu hataacha mtoto wako aharibiwe hata kidogo. Nilipolisoma ili neno nilisema Bwana Yesu, yani nilitamani sana, yani ningeokoka wakati sijui mdogo huko, yani kabla sijawa mtu mzima, ili yani mzazi yoyote, yani watu ambao wana raha hapa duniani ni wale ambao watoto ambao wazazi wao wameokoka. Wameokoka kweli, wameamua kushikamana na Yesu na wanaomba, wanawaombea watoto wao. Sasa watoto kama hao adui anakuwa hawezi kuwagusa, ni ngumu sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mstari wa 13. Na hao mamajusi walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto. Sasa malaika wa Mungu anamtokea Yusufu. Yusufu ni nani? Baba yake Yesu. Akasema, ondoka umchukue mtoto. Anasema, mstari ngoja kidogo nifungue Biblia yangu. Anasema ondoka umchukue mtoto na mama yake. Amen. Ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, mpaka nitakapokuambia, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Yusufu akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yusufu aliitii sauti ya Mungu. Hivi ndivyo Mungu atakavyowapigania wale wanaomwamini na kumtii. Yusufu anaonywa na Mungu na anatii kile Mungu anachomwambia. Tujifunze wapendwa, tujifunze kutii kile Mungu anachotuagiza, tunachoagizwa na Mungu. Mfano, neno la Mungu linapotuambia tumwamini Bwana Yesu tupate kuokolewa, tusiwe wabishi. Wokovu utaupata wapi kama sio msalabani? Kwa tusiwe wabishi. Mungu atusaidie sana. Roho Mtakatifu atusaidie sana. Na wazazi tusimame na Yesu. Yaani mimi nawaambiaga watu, kama hutaki kuokoka kwa ajili yako, okoka kwa ajili ya familia yako, kwa sababu Mungu anasema hivi, nitakuokoa wewe na familia yako. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Yule ambaye amesimama na Yesu vizuri, yani utauanza kuufaidi ufalme wa Mungu hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa sana, kwa sababu Yesu ndiye mfalme ndani ya mfalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mstari wa 19, hapa tunaongelea jinsi watu wanavyokuaga wanaonywa na Mungu, na ujue kuna makundi wanaosikia na makundi hawasikii. Yusufu alionywa na Mungu akambeba mtoto, akasema ya nini tena usiku? Na mara nyingi usiku ndipo adui anafanya kazi, anapanda magugu. Neno la Mungu linaambia zile mbegu nyingine zilivyoanguka, yule adui alienda usiku wakati wamelala, akapanda magugu juu ya zile mbegu. Kwa hiyo usiku, kwa hiyo kanisa usiku tujifunze kuomba maombi ya usiku. Yaani tujifunze kuamka na kuliitia jina la Yesu usiku. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini watoto wa Yesu usiku wanalala, alafu asubuhi ndo wanaanza kukemea. Kumbe usiku ungekemea yale mambo ya asubuhi usingeyakuta, kwa sababu mapando adui mara nyingi anapanda usiku. Bwana Yesu apewe sifa sana. Magugu yanapanda usiku wakati umelala. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa mstari wa 19 neno la Mungu linasema, hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Yusufu akaondoka akamchukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israeli, akakaa katika mji ulioitwa Nazareti. Haya yote Mungu analilinda kusudi la Mungu ndani ya Bwana Yesu. Haya yote haya. Kwa hiyo Mungu yupo tayari kuyapigania maisha yetu na kuyatetea kwa sababu ya lile kusudi aliyotuwekea hapa duniani tulitimize. Sasa jaribu tu kutafakari, Yusufu asingekuwa na utii wa sauti ya Mungu, maisha ya Bwana Yesu na kusudi la Mungu ndani yake ingekuwaje? Na kama sisi leo, kama sio Yesu, sisi leo hii tungekuwa wapi? Na Mungu atusaidie sana. Sasa kwa neno hili nataka nikwambie mambo mawili. Cha kwanza, kwa wewe ambaye maisha yako au kipawa chako, hatima ya maisha yako unaona kabisa kilichukuliwa na kina Herode, yaani shetani na mawakala wake. Kumbuka ipo damu ya Yesu, ndio damu ya ukombozi, inaweza kukomboa na kurudisha, lakini ni lazima unisikilize kwa makini, umwamini Bwana Yesu na kumpokea kwenye maisha yako ili uwe na uhalali wa kuitumia damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hiyo ni kundi la kwanza. Kwa wewe ambaye maisha yako unaona kabisa mimi Bwana hapa sio. Yaani na najua kwa kulisikia neno hili lazima Roho wa Mungu amesema na wewe. Unaanza kuyatafakari maisha yako, Mungu anakukumbusha vitu. Na umeona kabisa hapa sio mimi, sio mimi huyu. Ninaishi maisha haya sio mimi. Sasa ipo damu ya Yesu, lakini kuitumia damu ya Yesu haitumiwi tu ovyo. Damu ya Yesu inaenda na kibali. Hivi ni vibali katika ulimwengu wa kiroho. Lazima umpokee Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na upate uhalali wa kutumia hiyo damu ya Yesu. Alafu pili, pia kwa wazazi wanaotarajia kupata watoto na umeokoka, unao uhalali wa kuitumia damu ya Yesu. Kumbuka umeokoka, unao uhalali wa kutumia damu ya Yesu kwa kutamka, kuifunika nyota ya mtoto wako kwa damu ya Yesu tangu akiwa tumboni. Achilia damu ya Yesu, mfunike kwa damu ya Yesu. Tamka, kumbuka mambo ya kiroho yanaenda kwa matamshi na imani. Unatamka ukiamini unachosema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Una imani inakuja vipi? Inakuja kwa sababu umelisikia hili neno la Mungu limekuingizia imani kwamba natakiwa nifanye hivi. Aha, mimi ninachotakiwa tu ni kutii. Amen. Tukumbuke pia, kumbuka kina Herode, yani shetani na mawakala wake watakuogopa tu kwa sababu tu unaye Yesu ndani yako. Hawakuogopi wewe kama wewe, wanakuogopa kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Maana huyu ndiye Imanueli, yani Mungu pamoja na sisi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa ulilisikia neno hili na umeona kabisa limekuja kwa ajili yako, na upo tayari kumwamini Yesu mwana wa Mungu aliye hai na kumpokea. Karibu maombi haya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasema, Bwana Yesu, asante kwa neno lako lililokuja kuniokoa. Nimesikia kwamba wewe ndiwe njia ya uzima wa milele. Leo hii ninakuja kwako sasa Nimejua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, ninatubu kwako, ninakuomba unisamehe. Unisamehe dhambi zangu zote na uovu wangu wote niliyofanya mbele za uso wa macho yako kwa kujua na kwa kutokujua. Nimekukosea Baba, ninatubu, ninarudi kwako kwa moyo wa toba. Jinyenyekeze mbele za Mungu, muombe na kuomba unisamehe. Na ninaomba damu yako ya agano jipya Bwana Yesu inisafishe. Isafishe maisha yangu, nafsi yangu, isafishe moyo wangu, roho yangu, isafishe dhamira yangu na njia zangu zote. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Ninakufungulia moyo wangu, ninakuamini na kukukiri kwa kinywa changu na kukupokea wewe Bwana Yesu kama Bwana wangu na Mwokozi wangu na mfalme wangu. Na ninaamini ya kuwa Baba Mungu alikufufua katika wafu. Ninakuamini Bwana Yesu ya kwamba wewe ndiwe mwana wa Mungu uliye hai na ulimwaga damu yako kwa ajili yangu. Na leo hii ninakufungulia mlango wa maisha yangu. Ninaomba unitakase na unibatize kwa Roho wako Mtakatifu na kunifanya mpya ndani yako. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kuingia ndani yangu. Unisaidie kwa Roho wako Mtakatifu, uniongoze na unisaidie nikuishie wewe na kulitimiza kusudi la Mungu siku zote za maisha yangu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini na kupokea uzima wa Mungu ndani yangu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana uliyekubali kumfungulia Yesu maisha yako, umeokoka. Nitakwenda kukuombea, utashika kwenye moyo wako au kwenye kichwa chako. Nitakwenda kuomba na kwa sala hii umefunguliwa, uko huru. Amen. Wewe sio mtumwa tena wa shetani. Ulinzi wa Mungu unashuka na malaika wa Mungu wako wanakulinda sasa na kuhudumia. Nakwenda kukuombea Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninakushukuru Mungu kwa kila kinywa kilichofunguka mbele zako kukupokea wewe Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa furaha iliyoko mbinguni Bwana. Baba, tumejifunza neno lako. Neno lako limetufundisha ya kwamba kipo kipawa ambacho Mungu umetuwekea sisi kwenye maisha yetu wanadamu, tupate kusimama ndani yake na kulitimiza kusudi lako. Kwa neno hili Bwana, nimesimama kama kuhani wako katika jina la Yesu Mwokozi. Ninafuta kwa damu ya Yesu uhalali wote wa shetani aliotumia kuingia na kuiba nyota za watoto wako wa Bwana na kuiba vipawa vyao. Ninafuta kwa damu ya Yesu sasa zile hati za mashtaka zilizosimama kuzimu katika ulimwengu wa kiroho, zilizosimama baharini, nchi kavu, kwenye ardhi, zile hati za mashtaka ninazifuta kwa damu ya Yesu na ninatamka zimegongomolewa msalabani. Shetani, wamesamehewa dhambi zao. Msamaha wa Mungu umepita kwenye maisha na damu ya Yesu imepita kwa watoto wa Yesu hawa. Hawa sio wako tena. Achia maisha yao kwa jina la Yesu. Achia vipawa vyao kwa jina la Yesu. Achia nyota zao kwa jina la Yesu. Rudisha kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye chochote ulichoiba kwa jina la Yesu, na kuamrisha shetani na mawakala wako wote wakiwemo majini, mapepo, waganga, ufalme wa giza, mamlaka zote za giza, rudisha nyota za watoto wa Yesu sasa. Rudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Rudisha kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Mateka yote ninaachilia damu ya Yesu. Funguka kijana, funguka mama kwa jina la Yesu, funguka binti kwa jina la Yesu, funguka watoto kwa jina la Yesu, funguka bibi na babu, funguka kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Baba, damu yako ipite sasa, na achilia damu ya Yesu kwenye misingi ya maisha yao na nyumba zao. Wokovu wako Mungu ulio mkuu unawakomboa sasa. Asante Yesu kwa kuwa Baba, naona wokovu wako unapita. Roho Mtakatifu wa Mungu kama moto, pita kama moto, moto wenye kuteketeza mapando ambayo hukuyapanda, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Nami natamka umefunguliwa, uko huru. Ninatamka nyota yako Kurudi kwa jina la Yesu, imerudi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu najenga vipawa vya Mungu alivyovikusudia kwenye maisha yako. Nawafunika watoto wote kwa damu ya Yesu Mwokozi. Ninawatenga na ule uadui na zile njia shetani alizokuwa anatumia kuingia na kuiba vipawa vyao. Ninazifunga njia zote leo kwa jina la Yesu. Mashariki nafunga kwa jina la Yesu, magharibi, kaskazini, kusini, juu na chini nafunga, baharini nafunga, kwenye maanga nafunga kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ninaifungulia neema ya Mungu kwenye maisha yako, kipawa cha Mungu kwenye maisha yako. Neema ya Mungu ikufunike usiku na mchana uingiapo na kutoka, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisikia, kwa maana kwa jina lako nimeomba na kupokea, kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Amen. Imekuwa kwa jina kuu la Bwana Yesu. Mungu akubariki sana na damu ya Yesu ikufunike. Na Mungu akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia neno hili, kupitia namba hizi jumlisha 255 718 293144, na namba nyingine ni jumlisha 255 769 145925. Damu ya Yesu ikufunike. Songa mbele ukisimama kwenye neno la Mungu lililo kweli na amina. Amen. Amen.